Ila unajua kuna wakati unapopanda juu sio kwamba utafika tu uta juu. Kuna wakati uta drop, utarudi mpaka chini kabisa. Sisi hatujarudi chini, ila tuko level ya tuko ya kati, tukubali. Yani umeelewa? Unajua mshabiki lazima tukubali. Timu yetu sasa hivi haichezi vizuri, umeelewa? Tumezoea zile, lakini yani huu ni mwanzo, sio kwamba hapa ndo tumekata tamaa. Hata msimu ulioisha tulifungwa game mbili mfululizo, watu wakajua tayari tushafanyaje, tushapotea. Yaani kwamba sasa leo tumetoa sare. Tusione kwamba kisa tu kwa Mkapa hatoki mtu hapa. Ya mambo yatakiwa tufanyeje?
Sasa hivi mmekuwa mdebwedo kwa Mkapa hapa.
Hatujakuwa mdebwedo. Hatujakuwa mdebwedo. Sasa hivi umesikia?
Watu wanachukua pointi. Kimataifa mmetolewa hapa hapa kwa Mkapa.
Sikilize. Simba kachukua ubingwa mara ngapi? Unajua kila mtu sasa hivi anakutana na nani? Na Simba. Kwa maana nakutana na haijalishi kaondoka Chama, haijalishi kaondoka Miquissone, nakutana
Bayern amechukua zaidi ya mara 8 Bayern na anaendelea kutoa kichapo.
Amepigwa 5 juzi. 5. Kapigwa 5 juzi.
Mara ya mwisho kupigwa 5 lini?
Umeelewa? Mara ya mwisho kupigwa 5.
Bayern.
Wao wamechukua misimu, umesikia? Simba kachukua.
Amechukua misimu 4. Bayern kachukua zaidi ya misimu 8 na dozi anatoa, anakutana na vilabu kubwa kama Barcelona.
Kafungwa goli 5 juzi.
Mara ya mwisho lini?
5, yani 5 bila goli. Lewandowski yuko ndani, umeelewa? Nani Gnabry yuko ndani.
Bana, muulize mara mwisho kufungwa lini?
Umeelewa? Ndo kashafungwa juzi. Umeelewa? Ndo kashafungwa juzi. Ila sasa nikwambie kitu kimoja. Inabidi si lazima tukubali. Umeelewa? Tujipange. Pressure, ujue hapa kile kitu nani sio wachezaji wa nani, ila pressure iko juu. Ila sisi kama Simba hatuna cha kupoteza. Sisi hapa ni kujipanga, umeelewa? Sisi ni kujipanga na kuanza.